Oh, victory belongs to Jesus.
Victory.
Victory belongs to Him.
Asante Yesu, kalia kiti chako cha muujiza.
Amen.
Siku zote ushindi ni wa Mungu.
Amen.
Adui aweza kufanikiwa kuchelewesha hatima yako, lakini hawezi kufanikiwa kuizuia isitokee.
Amen.
Siku zote ushindi ni wa Mungu. Vita unayoipitia, nataka nikuhakikishie jioni ya leo, ushindi ni wa Mungu.
Amen.
Vita unaopigana na adui yako, ushindi kwa kwako, maana Mungu yuko na wewe. Adui aweza kusumbua maisha yako, lakini hawezi kukufikisha kwenye hatima. Hatima yako Mungu ameiweka kwenye mikono yako. Katika madhabahu hii majibu yako naenda kukutana nayo. Kutana na hatima ya kimungu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Waweza kulia sana, waweza kusumbuka usiku kucha, lakini jua kuna asubuhi.
Yes.
Tatizo lako lina asubuhi, mateso unayopitia yana asubuhi. Jioni ya leo katika masaa mawili ya kuomba na mimi ambayo tumeanza sasa, ninatabiri Mungu wangu anaenda kutembea na wewe.
Aha. Napokea.
Natabiri Mungu wangu anaenda kukujibu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kama aliwajibu wakoma hatashindwa na kwako. Kama alimtokea Esther hatashindwa na kwako. Kama ametusaidia PMIC hatashindwa kwako.
Napokea.
Ukimwamini jioni ya leo aweza kukufuta machozi, aweza kulitazama hitaji lako katika jina la Yesu Kristo.
Napokea. Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Narudia usemi huu, waweza hubiri, waweza imba, lakini si kuomba.
Yes.
Oh yes.
Si kila mtu anaweza kupanda naye mlimani kama wewe.
Amen.
Kupanda mlimani kuna milima saa nyingine mpaka miguu inatetemeka.
Amen.
Kuna mtu saa nyingine hapa labda usikuta hata nguvu ya sauti huna. Huko tunasema ni kupanda mlima.
Yes.
Jitahidi tu utafika kileleni. Utafika kileleni. Yamkini unahisi yani huwezi tena. Kadri unavyozidi kupanda ndivyo unafikia Kilimanjaro. Kadri unapopanda ndivyo unaikuta theluji yako.
Yes.
Ninatabiri siku ya leo, kwa kuwa umekuja kuomba na mimi. Huwa mama yako maombi yangu sitakagi watu wengi. Yaani wewe ndiye ambaye umepangwa uwepo.
Amen.
Kwa sababu ni maombi yanahitaji utulivu na yanahitaji mtu anayejua nini anafanya. Mtu anayesema hapana, sitaendelea kutembea na hali hii. Sitabaki kama nilivyo. Elizabeth akasema mtoto ataitwa Yohana. Haijalishi kwenu hilo jina halipo, haijalishi kwenye ukoo halipo. Mimi Elizabeth nimesema siwezi kwenda na utasa. Mtoto ataitwa Yohana. Take msitake, Mungu anaenda kukuponya, wapende wasipende. Natabiri uamsho katika I prophesy restoration in the mighty name of Jesus. Kaa chini.
Amen.
Waamuzi ndio tunaingia kuomba. Sura ya 16.
Waamuzi sura ya 16.
Anza mstari wa 22.
Tutasoma mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena.
Naomba tusome wote
Lakini mmepata wote?
wapate. Waambie nabii amesema make sure.
Waamuzi sura ya 16 mstari wa 22. Fungua.
Neno la Mungu linasema mstari wa 22.
Amen. Amen.
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
T. Yes.
Somo langu linasema nywele zangu zitakuwa tena.
Amen.
Nywele zangu zitakuwa tena.
Amen.
Nywele zako zitakuwa tena.
Amen.
My hair will grow again.
Oh yes.
Shika kichwa chako, say my hair will grow again.
My hair will grow again.
My hair will grow again.
Ina maana zilikuwa zimenyolewa.
Amen.
Baada ya kunyolewa zikakuwa tena.
Yes.
Sijui nani amekunyoa.
Nani?
Sijui nani amekwamisha maono yako.
Nani?
Jioni ya leo unapoingia kwenye kuomba, Bwana alikuwa akisema na mimi, kwa sababu siku ya kesho tunaingia kwenye mtembeo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Unapoingia kwenye mtembeo wa Roho Mtakatifu, lazima ujue
Yes.
Lakini bado ni Mnaziri. Namsimamisha kama ni Mnaziri, atawatwanga Wafilisti, atawapiga Wafilisti, na roho ya Bwana itakuwa ndani yake. Uko ulivyo, kwa sababu ndani wewe ni mpango wa kimungu, wewe ni kusudi la kimungu, wewe ni sababu ya kimungu. Kuna mambo mengi unayapitia kwa sababu wewe ni sababu ya kimungu. Hivyo maombi yetu kwanza yanatazama ile sadaka yako, pili yanatazama agano alilofanya na mama yako. Sijui ni nguvu gani ya madhabahu upande wa mama yako. Jina langu naitwa Esther Bukuku, nasimama kama mama yako, nasema maombi ya leo, maombi ya leo, sadaka iliyofanywa na baba yako, sadaka iliyofanywa na wewe, agano aliyosema na mimi Mungu amesema wewe ni Mnaziri, Delila hatakuweza, Wafilisti hawatakuweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kaa chini nikusaidie. Kwa agano alilofanya na yule mwanamke, Mungu akaitimiza ile ahadi. Samson akapita katika mapito. Sikia nikwambie, adui wa Samson si Delila, adui wa Samson ni rafiki yake. Neno linasema ya kwamba rafiki yake Samson akapewa mke wake. Hiyo ndio issue ya Samson, huo ndio ugomvi wa Samson. Akasema leo Wafilisti watanitambua, leo Wafilisti watanitambua. Alipofika katika nchi ile neno linasema ya kwamba yule baba mkwe wake akamwambia, tulizani utarudi, mke wako tumepeana rafiki yako. Nani amesema utakufa? Nani amesema uko tena? Nani amechukua baraka yako? Nani amechukua furaha yako, kibali chako, amani yako? Nani amegusa? Natabiri kama nabii wa Bwana, jioni ya leo zinakuwa tena, ndoa yako inakuwa tena, kazi yako inaota tena, heshima yako inaota tena, kibali chako kinaota tena. Ofisi yako inaota tena katika jina la Yesu. Kaa chini, sikia nikwambie.
Uh-huh.
Ukipitisha mkasi kweli utafanikiwa kuninyoa.
Blow my
Hutazuia nywele zangu zisiote,
powerful message.
hutazuia. Can I ask you some question?
Ask
Unafahamu mbegu ya nywele wewe?
Hapana.
Waweza kufahamu mbegu ya muhindi lakini si ya nywele. Waweza kufahamu walionizaa lakini huwezi kufahamu hatima yangu. Waweza kuifahamu jana yangu, waweza kuifahamu leo yangu, lakini huifahamu jioni yangu.
Hey, preaching my mother.
Akasema leo Wafilisti hawa watanitambua.
Uh-huh. Hey.
Jioni ya leo Wafilisti walioshika Ukafa kama kuku.
Hapana.
Neno linasema ingawa alimtoboa macho lakini alikufa nao.
Yes.
Niambie tatizo lako, niambie nitakufa nawe, yani nitakumaliza.
Nitakufa na wewe nitakumaliza.
Nitakufa na
Hapa leo nakumaliza.
Hapa leo nakumaliza.
Hapa leo nakumaliza.
Yeah.
Samsoni alikufa nao.
Eh.
Nywele zake zilipokuwa tena alishika ile mimo ya milango ya nguzo. Nguvu kutoka kwa Jehova zikamjia.
Yes.
Kwa nini zilimjia? Ni agano.
Amen.
Agano lilikumbukwa.
Oh yes.
Mungu alikumbuka agano alilosema na mamake Samson kwamba mwanao ni mnaziri.
Amen. Yes.
Alipolikumbuka lile agano, haijalishi wamekutoboa macho, hawajakutoa nguvu.
Yes. Hapana.
Hawajakutoa nguvu.
Hapana.
Amen.
Wakoma wakasema, kwani tumekuwa wakoma, lakini hamjatuziba masikio.
Aha.
Tunajua kwenye nchi hii wako Washami wana baraka zetu, wako Washami wana muujiza wetu, wako Washami wana neema yangu, na katika mji huu kuna mtu wa Mungu. Kila semalo ni ukweli. Waweza kunifunga baraka zangu, lakini hautafunga akili zangu.
Amen.
Kutana na majibu yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nasema kutana na majibu yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Tabiri urejesho katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Isaya 31 mstari wa 3.
Amen.
Fill me up till I overflow.
I wanna run over. I wanna run over.
Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Kama umepata tuambie.
Amen.
Karibu. Isaya 31 mstari wa 3.
Isaya 31.
Nakupa tips za maombi ili unapoingia kuomba uombe.
Amen. Isaya 31 mstari wa 3 anasema, basi wa Misri ni wanadamu wala si Mungu, na farasi zao ni nyama.
Wamisri ni wanadamu tu, wala si Mungu. Hebu rudia wote tusome.
Basi wa Misri ni wanadamu wala si Mungu, ni wanadamu Mungu.
Wamisri ni nini? Wala si
Yes. Yes.
Wamisri ni Mungu anapomtuma, anapomsema na huyu mwanamke mke wa Manoa kwa habari ya Samson, anamtuma kwa ajili ya kuiangamiza, kuangamiza Wamisri.
Yes. Amen. Amen.
Mungu anajaribu kukwambia mchawi wako ni mtu tu, wala si Mungu.
Yes.
Anayekunyima amani ni mtu tu.
Yes.
Anayekwambia deni langu deni langu ni mtu tu.
Amen.
Anayekusemesha chochote ni mtu tu.
Amen.
Nabii wako ningekuwa namtegemea mtu,
Aha.
Yes.
hata bati usingepiga.
Amen. Kweli.
Sema nabii.
Kweli.
Kanisani tuna watu wa aina hii wacha nikufungua mwombaji.
Tatu. Aha.
Tuna watu wa kupigia picha.
Aha.
Amen.
Yaani ukija tutakuweka na mbele.
Amen.
Utakaa tu upigwe picha
Aha.
Yes.
just ulivyovaa kwa
Aha.
Amen.
sababu una show up.
Aha.
Amen.
Kuna namba 2.
Aha.
Yuko mtu amekuja kutana na nabii.
Aha.
Yes.
Alafu aondoke.
Amen.
Aha.
Ha? Kwani Sauli hakwenda kwa Samuel?
Ndio.
Amen.
Alipokutana na punda si alirudi?
Eh.
Alafu tuna mtu namba 3.
Yes.
Anaitwa Samuel.
Aha.
Ndio.
Anaitwa David.
Yes.
Anapokutana na shida, analala na nabii wake.
Yes.
Anakaa na nabii wake. Anakuwa na nabii wake. Mchungi wa kawaida tu. Mtoto mdogo yuko machungoni. Hana chochote. Ananuka mkojo wa ng'ombe. Ananuka harufu ya mbuzi. Ananuka kipepeo. Lakini unabii unamfuata.
Yes, sir.
Wa kawaida.
Ndio.
Waweza kumkuta hapa Anita wa kawaida.
Ndio.
Lakini atafagia kanisa, atabeba bati.
Yes.
Na wewe una kitambi ulikuja tulikwambia kaa hapa.
Yeah.